Shirika la uchunguzi la mtandao la NetBlocks limesema changamoto ya ukosefu wa mtandao wa internet imezikumba nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na maeneo jirani baada ya nyaya za chini ya bahari kuharibika, ambapo imesema Tanzania ndiyo imeathirika zaidi na hitilafu hiyo pamoja na kisiwa cha Ufaransa cha Mayotte. NetBlocks imesema nyaya za mawasiliano za chini ya bahari za Zecom na Easy zimeharibika kutokana na hitilafu hiyo, ambapo Msumbiji na Malawi wamepata athari kwa wastani, huku tatizo hilo likitatuliwa Kenya ambalo wameendelea kutumia internet kama kawaida. Nchi nyingine zilizoathirika ni Burundi, Somalia, Rwanda, Uganda, Madagascar na visiwa vya Comoros ambazo nazo zilipata shida ya changamoto ya internet kwa kiasi cha chini. Itakumbukwa jana Waziri wa Habari, Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Nape Nnauye alisema taarifa ya awali kutoka kwa watoa huduma wa nyaya za baharini imesema kuna hitilafu kwenye nyaya zao ambayo ndiyo iliyopelekea kukosekana kwa huduma ya internet na huduma za simu za kimataifa tangu saa 5 asubuhi nchini Tanzania. Bwana, hizo ni taarifa ambapo sasa hivi kuna tatizo la internet ambalo linaendelea, lakini kwa jitihada zetu kama Talent tumeona sio vibaya tukatafuta na tujue ni jinsi gani ambavyo tunaweza kulitatua tatizo hili ama kukuambia changamoto ni nini, maana watu wamekuwa wakijiuliza sana tatizo ni nini, lakini ukweli ni kwamba kuna nyaya ambazo zimeleta shida kidogo. Kwa hiyo kwa jinsi mambo jinsi yanavyoendelea kwenda, basi tutakuwa tukikujuza moja kwa moja. Kikubwa tu ni kuendelea kukaa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Langu jina Ali Mshana, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine ama updating zetu nyingine. Asante na kwaheri.